Karibuni sana katika ulimwengu wa cryptocurrency. Nataka nieleze kidogo juu ya Berry Exchange kwamba Berry ni nini, inafanya nini na nini ni manufaa yake pia kwako wewe ambaye unaamua kufanya Berry. Berry Exchange ni soko la cryptocurrency ambalo hutumika katika kununua na kuuza sarafu mtandao za aina mbalimbali. Soko hili halina tofauti na masoko mengine ya cryptocurrency au sarafu mtandao kama vile Binance, Huobi na mengine mengi. Shughuli kuu zinazofanyika ndani ya soko hili la Berry ni trading, yani kuuza na kununua sarafu mtandao na kutengeneza faida. Kuna trading za aina kuu mbili, spot trading na future trading. Lakini katika Berry tunajishughulisha zaidi na spot trading, yani kununua sarafu ikiwa na thamani ya chini na kuuza ikiwa imepanda thamani. Hapa unaweza kutengeneza faida nzuri kati ya asilimia 2.5 hadi asilimia 6 kila siku kulingana na mtaji ambao umeanza nao. Kutoka kwa analisti wataalamu wa kuchambua sarafu wa Berry, kila siku tunapata signal ambazo zipo accurate, yani zenye uhakika wa kupata faida kwa asilimia 99. Na mtaji wa kuanza kutrade na kupata faida kwa Berry ni uamuzi wa mtu mwenyewe, lakini hata kama mtu ana mtaji mdogo sana wa dola 50 anaweza kuanza, na akifanya compounding, yani kurudishia mtaji na faida sokoni, kwa mwaka mmoja tu anaweza kutengeneza hadi dola 55,000 sawa na shilingi milioni 130 za Tanzania. Can you imagine? Hivyo ukitaka kutengeneza faida zaidi unaweza anza na mtaji mkubwa zaidi kadiri unavyoweza. Tunasema hapa mtu anajikuna pale anapoweza. You see? Uzuri wa Berry, unaweza ku withdraw kila siku na hata pia unaweza kutoa mtaji wako wote. Ukifika mahali ukaona kwamba hapana, nimefanya Berry inatosha, nimepata pesa za kutosha kufikia malengo yangu niliyokuwa nayo, basi unaweza kuamua kutoa mtaji pamoja na faida yote ambayo umeitengeneza. Vyanzo vya mapato katika Berry vikubwa viko vitatu ambavyo vimegawanyika kama ifuatavyo. Kwanza kabisa unapata mapato kwa kutrade. Njia ya kwanza ni ya kutrade, ambapo unaweza kutengeneza faida au kupata faida kati ya asilimia 2.5 hadi asilimia 6 ya kile ambacho umewekeza au ya mtaji ambao umeanza nao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia njia ya pili ya kutengeneza pesa katika Berry ni kwa kufanya staking. Kufanya staking ni kurudishia mtaji na ukaendelea kukuzalishia faida ndani ya platform yenyewe ya Berry au exchange yenyewe ya Berry. Kwa hiyo unaweza kutengeneza faida ya asilimia 3 kila siku ambayo unaingia kufanya staking. Lakini njia ya tatu ya kutengeneza mapato kwenye Berry ni kwa kufanya networking. Unapoamua kufanya networking unaweza kutengeneza mapato mengi zaidi kadiri unavyokuwa unajituma. Kumbuka tumesema Berry hulazimishi kufanya networking, lakini ukiamua kufanya networking utatengeneza faida zaidi. Kwa mfano kwenye kufanya networking kuna makundi mawili, ambapo kundi la kwanza ni la generations. Generations maana yake vizazi. Unapotengeneza kizazi cha kwanza, yani wale ambao unaweka direct kwenye link yako, unatengeneza kati ya asilimia 35 ya kile ambacho yeye au hao watu wa direct kizazi cha kwanza wameweka. Wewe unapata kutoka kwao asilimia 35, na kizazi cha pili utapata asilimia 25 ya kile ambacho wana trade, na kizazi cha tatu utapata asilimia 15. Unaona faida ya networking, unatengeneza pesa nyingi sana kwa unaweza kuona. Lakini pia kundi la pili la hii njia ya tatu ya kufanya networking ni VIP rewards. Kuna mapato ambayo unayatengeneza kwa kila baada ya kufikisha watu kadhaa. Kwa mfano ukifikisha watu 10 katika network yako, basi unapata dola 10 kama reward, yani kama zawadi kwa pamoja. Alafu baada ya hapo utakuwa unatengeneza 0.2 dola kila siku. Mpaka utakapohama hiyo VIP 1. VIP 2 ni kufikisha watu 30, na then unapewa dola 30 na utaanza kupewa 0.5 dola kila siku. Ukifikisha watu 60 utapewa dola 100 kwa mkupuo, lakini pia utakuwa unaingiza 0.1 kila Siku mpaka utakapohama hiyo level. Of course levels na nini, utakapohama hiyo VIP. VIP ziko 10. VIP ya mwisho kabisa ukifikisha watu 3,500 utapewa reward ya dola 10,000 kwa mkupuo kama zawadi, na baada ya hapo utakuwa unapewa kwa claim dola 88 kila siku. Kwa hiyo unaweza kuona ni fursa yenye pesa nyingi mno kama utaamua kuwa serious kufanya nayo kazi. Sasa kama tumesema kwa mtaji wa dola 100 tu unaweza kutengeneza hadi milioni 350, dola zaidi ya 137,000 kwa mwaka bila hata kufanya networking, kwa kutumia tu zile njia ya kwanza na ya pili peke yake, yani ya kutrade na kufanya staking tu. Fikiri kama utaamua kufanya networking utatengeneza pesa kiasi gani? Kwa ni wewe tu kuamua unataka kuwa tajiri kiasi gani, lakini pia unajua umaskini ni kuamua na utajiri ni kuamua. Ni wewe tu unataka kuwa wapi. So labda niulize, ni nini kinachokuzuia wewe kuanza biashara kubwa kama hii ya karne ya 21 ambayo dunia nzima inakimbilia huko kuelekea kwenye mfumo mpya wa fedha, yani cryptocurrency? Sasa labda unaweza kuniuliza swali, unatamani kuanza, unawezaje kuanza? Namna ya kwanza, omba linki kwa yule ambaye amekushirikisha biashara, kwani huyo ndiye musa wako. Kama tu utakuwa umeielewa, mwambie naomba linki nijisajili. Pili, jisajili na ufanye KYC, kwa sababu huwezi ku deposit bila kufanya KYC kwenye Berry. Na kisha hatua ya tatu, weka mtaji wako unaotaka kuanza nao kulingana na kipimo unachotaka kujipimia mwenyewe, na kisha anza kufanya trading. Unaweza kutengeneza pesa, unaweza kubadilisha maisha ya kwako na maisha ya jamii kupitia Berry Trading. Yes, karibu sana Berry to the top.
Niliweza kununua hiyo gari. Kitu kingine pia nimeweza kujenga nyumba yangu, na hapa tunapofanya interview pia niko kwenye nyumba yangu.
God bless you so much.
Hongera sana.
Thank you. Hii nyumba nimeijenga kwa pesa za biashara ya mtandao.
Inaweza kufika thamani ya shilingi milioni 300.
No, milioni 300 haifiki, but it's approach milioni 200. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko.
Usifanye mambo kwa kuwafurahisha watu, hapana. Fanya mambo yatakayokufaa wewe mwenyewe. Chunga nidhamu na heshima yako, utakwenda vizuri kwenye safari yako.